Bado tupo kwenye eNewz, ni time kuenjoy na mastori, big stories man kutoka Bongo, but before that nataka nikupe deal kutoka Wakabet. Sasa hivi ni simple tu mshikaji wangu, yani ukiwa na simu yako ya mkononi everywhere unaweza ukatandika mkeka wako na ukashinda hela nyingi zaidi, na hii ni kwa ajili ya wewe ambaye unatandika sana mikeka ili kuhakikisha kwamba life inabadilika anytime. Unaweza ukajisajili kupitia simu yako ya mkononi now now kama una app ya Wakabet man, unaweza ukaingia kwenye sehemu ya kujisajili ukaandika jina lako, nambari yako ya simu, yeah man, ukaandika nambari yako ya siri. Baada ya hapo key code ambazo ni EATV. Ukishamaliza hapo basi ni mwendo wa mikeka tu kupitia Teleza pamoja na Karibu Bonus. Hizo ni bonus mbili ambazo utazipata kwa 100% kutoka Wakabet. Niko pad now now kupitia eNewz. Yo man. Sasa kwenye big story leo, baada ya kuzungumziwa sana bwana na baadhi ya mashabiki kwamba Gigy asipopaka makeup si kitu, yani anakuwa kituko. Umeona? Amesema kwamba hatoacha kupaka makeup, na hii ni hata watu waongee sana, yani hata waongee nini, hawezi kuacha kupaka kwa sababu anaamini kwamba akipaka anakuwa anavutia zaidi, na pia deals nyingi zinakuja baada ya yeye kuonekana na hizo makeup ambazo watu wanamuona nazo. Amezungumzia unene wake pia, lakini issue nyingine ambayo amezungumza Gigy Money ni kwamba watu wasimuone anakula bata tu. Mtoto wake anaishi maisha mazuri sana na sasa hivi yuko zake shule na nini, kwa hiyo watu wasijudge, oh sijui Gigy anamwacha mtoto anakula bata and stuff like that. Yeye bana anaamini kwamba mtoto wake anaishi maisha mazuri kinoma, tofauti hata nao wanaopiga kelele. Das Gigy Money kupitia eNewz.
Mimi cha kuambia kwamba mchukue mwanamke wako na mimi hapa tutoe make.
Ah, sio wangu.
Naomba awe wako kwa sababu wewe ndio umeuliza.
Tufanye mwingine.
Wa yoyote mwanamke anayejiamini, unajua kujiamini, kuna watu ambao makeup haziwakai. Sio kama hawapendi. Haziwakai. Yaani mtu ukimtia makeup kama ndio umemvurugia dira ya maisha. Mimi inanikaa, inanikubali na napenda. It's my passion. So kwa hiyo unaongea sio Gigy makeup whatever, kufa aga dunia. Mimi nakubali makeup. Kwanza yani ndo mashauzi yanazidi, jicho linainuka maana na macho madogo.
Ofisi siku moja inaweza kuleta madhara kwenye afya yako.
Wangekufa vibibi vyetu. Angekufa mama yangu, bibi yangu, maana bibi yangu alikuwa na wanja mmoja unaitwa mwanamke nyonga, niguse don't touch. So mimi kupaka wanja unaitwa lulu wa kawaida sana. Tumevuka stage. Kwa hiyo urembo ni upo tangu enzi za mabibi na mababu. Urembo ndio unamfanya mwanaume awe stimulate. Akimuona mwanamke anapandwa midadi, mizuka inaongezeka, vitu vinataradadi. Unaelewa? Kwa hiyo maisha yangu ni yangu, mkataba ni mkataba. There's no industry au niseme sijui company inanifanya ni sivuke mipaka yangu. Mipaka yangu napenda kuivuka kwanza. Tena ikubali kuivuka. Kwa hiyo kiniambia nisiivuke, jitangaze. Sorry.
Sawa, tumemaliza Gigy Money. Kwa mwaka 2020 unaahidi nini mashabiki zako?
Na waidi EP like EP album, half album. Sijakuwa tayari kuongelea jina la EP hiyo, ila na album almost nyimbo 5 kama sio 4.
Sawa. Na hili tumbo vipi, ni mtoto anakuja, bia au ni vipi?
Nimenenepa, sina shida ambayo kunifanya nikonde. Sina mpenzi ananipa mawazo kusema nimwaze kuona nani. Wangu ni wa kwangu, nikipiga video call moja imeitika, ringtone inakuja calling, talking, you understand? Yani sina stress ya long distance, sina stress ya kusema ili tumbo langu la uzazi jumlisha la mwanamke.
Sio mimba wala kitumbo cha bia.
Hapana, ingekuwa mimba nishaongea, maana ninavyopenda watoto. Kama yani niongeze. Na pia unajua mimi nikishikaga mimba yani ni ngumu kidogo. Kwa hiyo nikishikaga na kuaga na ikipa, hata kama vitahusika vitu vingine itachukua hata miezi mitatu, waga nawaza mara mbili. Nategemea na baba. Kwa lakini soon nazaa.
Itakuwa ni mimba.
Hamna mishikaki ya bure hapo, pombe za bure. Hamna chochote.